Anaumia zaidi ni wewe na sio yule aliyekutendea ubaya.
Nishapeleleza na ninajua yule ni mzee wa kanisa na ninajua jinsi gani nitampata. Nitaimaliza mwenyewe.
Dada,
Kutangulia sio.
Hawa mashoga zako wamekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Wale ni marafiki zangu, sio mashoga zangu.
Naenda kuwatoa wale.
Kwa nini?
Na nitaongea uchafu wote unaofanya na vyote vinavyoendelea nje ya pazia. Yaani unakaa kanisani unahubiri unahubiri, kumbe mtu mwenyewe ni
Ah, we. Wana bahati hao.
Hali yako unajisikiaje sasa?
Asante. Hali yangu kidogo nafuu mzee wangu. Naomba unishike kidogo nafuu. Kiufupi naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Na siku zote nakwambia yule mwanamke mwache, hakufai. Lakini wewe umemng'ang'ania. Kwa nini? Unaona anataka kukuoa.
Mzee wangu, yaani yale maneno nimeanza kuyaelewa sasa hizi baada ya kukumbwa na haya yaliyonipata. Kwa kweli mzee, ulikuwa unaongea point kubwa, lakini mimi nilikuwa sikuelewi.
Hebu meza hiyo dawa niangalie kidonda kidogo. Hebu kidonda niangalie.
Kidonda.
Unaona sasa?
Usiguse mzee, usiguse.
Ukiendelea nayo anaweza akakuua yule mwanamke. Siku zote nakwambia mwanamke mwache yule, akufai.
Mzee, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sasa ninachokwambia, kama utaendelea naye nitakuachia razi. Kwa sababu wewe hutaki kunisikia.
Mzee, mbona unafika mbali sasa?
Lazima nifike mbali kwa sababu nimekueleza mara nyingi unielewi.
Lakini mimi nimeshakwambia, nimeshakuahidi kwamba siwezi nikaendelea naye kwa sababu madhara yake nimeshayaona kwamba huyu nia yake kama hivi alikuwa anataka kuniua. Kwa hiyo siwezi nikadiriki kuendelea naye mzee. Yaani yule ni adui yangu. Yule ni adui yangu kwa sasa. Siwezi nikataka kukaribiana naye kabisa. Hilo nakuahidi, siwezi rudi nyuma.
Haya, kama utakuwa umenielewa, tashukuru.
Siwezi rudi nyuma.
Nitakuangalia.
Sawa mzee, sawa. Sawa.
Wewe unasema ila mafua ishatoka. Ishatoka. Sawa. Basi haina shida. Yaani kwenye saa 12 tuko hapo bata kama lote. Ila chonde chonde, mwambie bwana wako mambo ya kishamba acha. So tunakuja hapo dakika 5 10 sijui pati imeisha, mwambie mambo si hatujazoea. Nataka kukaa kula bata tule bata kama lote. Sawa. Epi nakuja naye. Ngoja kwanza nimcheke. Nakuja naye. Haya. Ehe, Wesley Queen uko wapi? Unaseleleka wapi? Una habari shoga yangu? Ila ya mafao ishatoka. Kanipigia simu mwenyewe. Bibi we, yaani hakuna kupoteza muda. Jiandae, fanya chap chap jioni na kupitia kwa Lulu.
Tafanya nini sasa? Maseto apenda vitonga, usiniangushe. Hatari. Hela mafao tena. Atajuta leo. Aya, poa basi, poa poa.
Mzee, lakini ninachotaka kukuomba kwamba kesho acha niende nyumbani kwangu nikaendelee na majukumu yangu.
Uende nyumbani katika hali hiyo?
Ndiyo, kwa sababu mzee, majukumu ambayo nataka kwenda kuendelea ni yale ambayo sitaki kuyaacha kwa muda mrefu. Kwa sababu nikiacha yanalala na yakishaharibika nitakuwa kama naanza upya. Kwa hiyo naomba ruhusa yako kesho niende
Sasa kule atakuangalia nani wakati wewe uko katika hali hiyo? Au unataka yule msichana wako arudi tena huko?
Mzee, huko sasa unarudi tena unaenda mbali. Yaani yule usimtaje tena kwa sababu yule mimi simtaki, yule simuhitaji. Yaani mzee, ukiendelea kumtaja yule ni kama unanikorofisha sasa. Ushaona? Kwa hiyo yule achana naye. Mimi naangalia mambo yangu. Mambo yangu ninavyoendelea kuwa mbali yanaharibika. Kama unavyojua watu wa mihangaiko midogo midogo, sisi natakiwa tuwe tunatokea tokea kwenye mipango.
Inabidi ukienda huko ukae makini. Usiende kufanya kazi ngumu ukapaharibu hapo tena pakazidi kuletea matatizo.
Sawa mzee, kwa sababu najua yani hata mimi mwenyewe haya maumivu nayo yasikia usawa wa kidonda yanakuja mpaka kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo mimi mwenyewe najihurumia, siwezi nikafanya hayo maswala. Siwezi nikafanya kazi yoyote ngumu ambayo itashtua mwili wangu urudi uanze kuna nini, maumivu yaanze upya. Yaani kiufupi mzee wangu, yani nafsi yangu inajuta sana kwa nini sikukusikiliza toka mwanzo, kwa kuwa niliyoyapata mimi mwenyewe nayaona kabisa yameniumiza sana.
Mimi nilivyomuona vile yule mwanamke nikajua wewe yule mwanamke hakufai, ni mwanamke wa mjini.
Ningekuwa nimekuelewa toka siku za nyuma unavyoniambia huyu mwanamke hakufai, huyu mwanamke hakufai, na sababu kubwa ya kwako ilikuwa ile kwa nini hataki tuwajue ndugu zake. Kwa hiyo ningekusikiliza pale, nadhani ningekuwa katika mazingira salama leo, yasingenikuta haya. Kwa hiyo mzee wangu, mimi naomba tuyaache tu haya, tuyaache yapite. Ninachokuahidi mimi nitakuwa na misimamo ya maisha yangu, na uniombee dua nipone niwe vizuri, na kuahidi nitaendelea na maisha yangu mapya kabisa. Hayahusiani tena na yule Sakina. Sakina nimeshamtoa kabisa kwenye akili yangu, nimemtupilia kule. Hilo ndo jambo ambalo naweza nikakwambia.
Sawa, kama utakuwa umenisikia, nakutakia safari njema hiyo kesho. Ngoja nikuandalie.
Asante mzee. This is the thing I want. I love you.
Hayo matatizo sasa hivi ulianza kujitafutia tangu awali, sio kwamba ameanza leo hii.
Nani alikutenga Mike? Hakuna mtu alikutenga. Wewe tatizo lako ulizuzuka na huyo Lulu. Mwanamke gani yule wewe? Kijana mkichenye kembamba, kimenyoka, akienda mbele kama anarudi nyuma. Nini sasa? Leo kiko wapi? Marafiki tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kukutoa sehemu ambayo sio, kukuweka sehemu sahihi. Lakini kwamba ulitudharau, hukutaka kusikiliza ushauri wetu. Leo unasema kwamba tumekutenga, tumekukimbia. Umejikimbia mwenyewe kwa ujinga wako. Mwanaume unakuwa mpuzi mpuzi, bushoki bushoki wa kijinga kijinga. Lulu, mwanamke gani wewe? Bora tange kwa baba ana vinyama nyama kidogo, ningesema hapo sahihi. Kijana mke chenye kembamba, hakina mbele wala nyuma, haeleweki. Alafu tena kwamba anaweza kucontrol maisha yako. Leo hii umeharibikiwa ndio unaanza kutoa lawama kwa watu wengine. Ili iwe nini? Sikiza. Sikiza Mike, naomba unisikize vizuri sana. Mimi kama urafiki, undugu na wewe basi sihitaji, na hata namba yangu ya simu naomba usinipigie. Umeshanielewa? Ulichagua marafiki, ulichagua mtu wako ambaye ni wa karibu ni Lulu. Kaa naye, kama matatizo umetafutiana utajuana nao mwenyewe. Na ulivyokuwa mpumbavu kabisa. Umefukuzwa kazi, umepata lako mafao. Baada ya kukaa chini kuseto kuona nini utaweza kufanya ndani ya maisha yako, unampelekea mwanamke. Mwanamke kwamba mnachukua hela mnaenda kufanya starehe. Hivi una akili wewe Mike? Yaani mimi kwa karibu yangu singa kufanyaje yani? Eh? Ila yako bado ungefungua hata biashara ukaweza kufanya uweze kujua maisha yako unaendesha vipi. Mwanamke ana control kila kitu chako. Lulu ni nani wewe kwenye maisha yako? Kiko wapi sasa leo? Yuko wapi? Sikia, ni hivi Mike. Mimi sihitaji simu yako, sihitaji ukaribu na wewe, sihitaji urafiki na wewe. Na leo iwe mwanzo na mwisho kupiga namba yangu.
Karim, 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 hivi wewe una matatizo gani eh? Wewe jana hujanywa chai asubuhi, mchana hujala, wala jioni umelala na njaa, na leo hii tena vile vile hujanywa chai mpaka saa hizi wewe hujala. Hivi utaishije wewe? Utakuwa mtu gani wewe? Eti mama Karim mwanangu, kwani wewe una matatizo gani? Hebu niambie, niambie, mimi ni mama yako. Una matatizo gani mwanangu eh? Kwani hutaki kuniambia? Hebu nishirikishe matatizo yako. Mimi ni mama yako, mwanamke mwenzio. Matatizo binadamu ni jambo la kawaida. Mimi pia ni mama na ni mwanamke, nimepitia na mimi matatizo magumu vile vile, lakini nilikuwa niko muwazi. Naweza nikamwambia mama yangu, nikamwambia bibi yangu. Sasa wewe hutaki kuniambia mimi mama yako, utaishije?
Peti, uko wapi? Sio kwamba natweta, ila huyu mjinga ambaye nyinyi kama marafiki mnashindwa kumweleza ukweli, nimempa vyake. Namwongelea nani zaidi ya Mike? Mnadhani nani tena mwingine? Kwa upande wangu mimi nimenawa na nishamwambia kabisa kuanzia leo ni marufuku na sihitaji ukaribu naye. Hawezi kuwa mpumbavu tu mmoja. Lulu nini wewe? Pesa za mafao kala. Kamba mwanamke ametumia. Sasa hivi yupo eti ananiambia, "Oh, nimeingia kwenye matatizo makubwa." Matatizo alikuwa nao tangu awali na sisi tulikuwa Nahitaji au tunahitaji kumtoa kwenye matatizo yake, tumweke sehemu nzuri. Kiko wapi sasa? Ninyi si mnaogopa kumwambia? Usiniambie mimi, ulipaswa umwambie mwenyewe direct. Si mnamuogopaga kumwambia? Leo mimi nimemchana, nimempa vyake. Siwezi kuvumilia ujinga. Hata siku moja, haiwezekani. Haiwezekani Peti. Kwa hiyo wewe uko wapi? Oh, fine. Nitakapofika sitaki tuongee tena masuala Mike. Nimefunga. Tuongee vingine.
Mama, mimi sina matatizo.
Sasa mtu asiyekuwa na matatizo yuko hivyo? Yuko hivyo mtu asiyekuwa na matatizo? Kweli?
Sijisikii tu vizuri.
Sasa kama unasema wewe huna matatizo, au nataka nikuulize, uko kazini na katika nyendo zako kwema kweli? Eh? Kwema huko? Karibu. Karibu sana baba. Karibu sana mwanangu. Karibu sana. Karibu sana.
Sure.
Mara Namshukuru Mungu.
Ya, habari za siku. Nipoteana.
Upo mwanangu, pita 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 tu ngija za binadamu.
Ni kweli bwana, maisha siku hizi kidogo nayo nakimbiza kimbiza sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Nimesema nije kuwaona kidogo.
Nashukuru mwanangu, nimefurahi sana.
Ah, asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu karibu.
Asante mama. Kali mambo.
Karibu. Ongea basi na mwenzio, mimi nakuja. Eh? Baba, nikuletee kinywaji gani mwanangu?
Eh. Ah, mama.
Eh?
Mama niko full kwa kweli.
Hapana mwanangu.
Sija nikakusumbua afu nikabaki. Ndipo hapa.
Hata maji.
Ah, maji mama nikitaka naingia kwenye friji nikusumbue kwa sababu ya maji. Mimi hapa kwangu.
Asante.
Eh.
Asante sana mwanangu.
Haya, asante mama.
Basi haya, endeleeni kuzungumza eh?
Haya, shukrani. Una nini wewe?
Sina kitu.
Kali, leo ni siku ngapi hujafika ofisini? Mimi nitaendelea kukukava wewe mpaka lini?
So unaishi peke yako pale?
Yeah, si kama nilivyokuhadithiaga. Nini?
Chakula kitamu sana.
Sana. Na pia nimependa ile eneo.
Yeah. Beautiful. Can I ask you something?
Yeah, sure.
What do you need from a man?
Everything.
Everything. Everything. What? Could you be more specific?
Yeah. Awe msikivu, anilinde.
Kukulinda, I don't know. Kukulinda kivipi?
Kama ulivyoniokoa pale nisipigiwe kibao.
Really? So,
Bado sijamaliza.
okay.
Awe na mapenzi ya dhati kwangu, awe mchapakazi. Niwe peke yangu kwake.
Oh.
Yeah.
Hivyo tu. Really?
Basi nitafanya kila kitu ulichokisema kama tu utanipenda.
Okay. Na mimi ukiwa na vyote ambavyo nimekutajia hapa, si lazima nitakupenda.
Grayson, umeshinda nini kunifuta kazi?
Sikiliza Kali, hebu usiongee utoto. Huo ni utoto utakaoongeza.
Utoto gani?
Utoto.
Haya ni maisha yangu. Hizi ni hisia zangu zinanisumbua. Sababu hata nikifa mkishanizika mkaniacha pale sinakuwa tayari mimi nimeshamaliza safari yangu. Sasa kwa nini nisiishi maisha yangu ninayotaka mimi? Sababu mimi ndio mimi. Hata nikiondoka naondoka na vitu vyangu vyote. Nifuteni kazi yenu, niacheni, nikae, nijisikie ninavyojisikia. Sitaki bughudha. Umenielewa Grayson?
Kali, mimi ni bosi wako, au ukiongea chunga sana mdomo wako. Usiongelee utoto. Yaani mimi nimepoteza muda wangu kutoka huko kuja mpaka hapa unakuja kuniongelea utoto kama huo. Nisikiliza, sijaja hapa mimi kusikiliza huo utoto unaoletea. Unasikia wewe? Sasa hivi nakutaka nusu saa kutoka sasa ushafika ofisini. Tumeelewana? Serikali kukuajiri wewe haijategemea kuwa na akili kama hizo. Hiyo ndio maana ya kusoma kweli. Serikali imekuwa mimi naenda kuongea ujinga kama huo. Yaani unachanganyikiwa kwa sababu Albert tunazungumzia kufa. Albert ni baba yako. Baba yako amekufa. Mbona hujakuwa hivyo? Unataka useme serikali imekosea sana kuamini wewe. Si ndio maana yake? Huo ujinga siutaki mimi. Nakupa nusu saa ushafika ofisini kutoka sasa. Tumeelewana? Kali, nimekwambia nusu saa umeshafika ofisini. Unanisikia? Nusu saa Kali.
Kari. Kari. Wewe Kari, wewe kunidanganya mimi wewe? Nakuuliza kunidanganya mimi? Yaani maneno aliyoongea bosi wako hapa yote nimesikia. Wewe si nimekuuliza wewe toka juzi hapa, ukaniambia kwamba una ruhusa kazini. Sio wewe? Eh? Unanidanganya mimi mtu mzima na mvi zangu unakwenda kunidanganya mimi wewe. Sasa leo umeumbuka hapa. Sasa nakwambia hivi. Bosi wako kakwambia saa ngapi? Baada ya nusu saa. Sasa mimi nakupa dakika 10, huo umeshaondoka hapa. Pita, nenda kavae nguo kule.